Jeshi la polisi nchini limeapa kwamba wale wote waliohusika kwenye tukio la kumpiga risasi mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni lazima watapatikana na kufikishwa kwenye mikono ya sheria. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi la polisi lipo imara kuwalinda Watanzania na sio kuumiza wananchi.
Lakini ni wakati, sio wakati mwafaka wa kuanza kuulizana maswali wakati yeye akiwa hospitali. Swala la msingi hapa ni kwamba amejeruhiwa, amepigwa risasi, tushirikiane kwa pamoja kuwapata waliofanya hilo tukio. Lakini kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mbowe, amezungumza jana, anasema hana sababu ya kuanza kuonyesha taasisi yoyote kidole. Swala ni kwamba tushirikiane tuwapate hawa wabaya. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Lissu naye ni binadamu. Binadamu huwezi kujua huko anakotoka, huko anakoishi, lakini yote majibu yake yatapatikana baada ya kuwapata wahusika waliohusika na hili tukio. Kwa sababu hata ile tukio la huyu mtu South Africa tayari watu walisema mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku tumekuja kubaini kwamba waliohusika ni wahalifu kama wahalifu wengine. Kwa hiyo mimi niseme, aidha kuna sababu yoyote ya kufanya Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi, hiyo haitupi nguvu sana. La msingi tushirikiane kuhakikisha kwamba tunawapata hao waliofanya hilo tukio. Jeshi liko imara na jeshi kazi yake ni kulinda Watanzania. Jeshi halipo kwa ajili ya kuumiza Watanzania. Kwa hiyo nisingependa na ningeomba wananchi wasidanganywe kwenye swala zima la siasa, kwenye swala zima la vitu vingine. Hapana. Na huwa nasema siku zote, ndugu waandishi wa habari, kama hakuna amani, kama hakuna usalama, swala la siasa haina nafasi, swala la dini halina nafasi. Mliona Ikwiriri ilikuwaje? Watu walikuwa waende msikitini, hakuna mwanasiasa alijaribu kwenda kufanya siasa yake pale. Kwa swala lilotokea la Mheshimiwa Tundu Lissu, wote tunaona ni challenge kwenye jeshi, kwenye nchi yetu. Ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba tunawapata haya, lakini isiwepo nafasi sasa ya mtu mwingine kuchukua nafasi hii kuonyesha jeshi la polisi linatumika vibaya, jambo ambalo sio sahihi.
Akizungumzia suala la shambulio ya ofisi za mawakili ya Ima Advocate, IGP Sirro amesema uchunguzi unaendelea vizuri na watakuja kulitolea maelezo pindi uchunguzi utakapokamilika.
Lakini lingine nizungumzie kidogo kuhusiana na ile tukio ambalo lilitokea hapa katikati ambalo lilisemekana kuna bomu lilipiga kwenye hizo ofisi za IMA. Nalo tunapeleleza, tunakwenda vizuri, watu wetu wanakwenda vizuri, watu wa forensic. Nafikiri mwisho wa siku tukiwa na mafanikio mazuri tutaliweka wazi, kwa sababu ni vizuri Watanzania wakajua kitu gani jeshi lao linafanyika. Lakini tumekuwa tunapata msaada wa taarifa za kutosha kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi ambao raia wema ambao wana support jeshi la polisi kwa kuwapa taarifa. Asanteni sana.
Aidha, IGP Sirro akijibu baadhi ya maswali ya waandishi wa habari amesema maswali mengine tumuombe Mungu Mheshimiwa Lissu apone ili aweze kusaidia kuyajibu mwenyewe.
Mimi nafikiri Mungu atusaidie, akipona umuulize hayo maswali. Je, yeye baada ya kutishwa tishwa alikuja kuripoti polisi? Alikwenda kituo gani cha polisi akaripoti? Ndio swala la msingi. Kwa sababu unatishiwa tishiwa, huendi kituo cha polisi, unakwenda kwenye mikutano unatishiwa tishiwa, si sahihi. Ni mwanasheria, anajua haki zake, anajua watu wanaomtishia, ameripoti wapi. Ndio maana nasema maswali mengine tumsubiri Mheshimiwa Mungu amsaidie apate nafuu, hayo maswali atakujibu pia.
IGP Sirro akizungumzia uhalifu uliokuwa ukiendelea maeneo ya Rufiji amesema 90% ya wahalifu wote wamekwisha kamatwa.
Lakini nizungumzia habari ya Ikwiriri, Kibiti na kule Rufiji. Timu zetu zinaendelea vizuri sana, na baadhi ya watuhumiwa ambao walikimbilia maeneo mbalimbali, maeneo ya Morogoro, Tanga, Mwanza, Kigoma, wengi wamekamatwa na mahojiano yanaendelea. Na niseme tu kwamba bahati nzuri wananchi wa maeneo yale, kwa maana kwamba Rufiji, Ikwiriri, wamekuwa wanatoa ushirikiano mkubwa sana kuhusiana na hawa wahalifu ambao wamekuwa wanatusumbua muda mrefu. Kwa hiyo niwapongeze sana sana wananchi wa kule, na niwaambie Watanzania sasa wanaweza kwenda kufanya shughuli zao kule bila mashaka yote, kwa sababu kile kikundi kidogo takriban 90% wameshakamatwa na sheria itachukua mkondo wake.